Katika kitabu kimoja kinaitwa Ghost Among Us, yaani mzimu miongoni mwetu, kilichoandikwa na James Van Praagh, kumeelezewa nadharia mbalimbali kuhusu maisha baada ya roho kuacha miili, maisha baada ya kifo. Mwandishi ameandika mambo mengi ikiwemo namna ambavyo unaweza kuwasiliana mubashara na ndugu zako waliokufa. James Van Praagh katika kitabu hicho anasema, in the spirit world there is no time as we know it. Past and future do not exist. All time is now. Bwana James anamaanisha kuwa katika ulimwengu wa roho hakuna kitu unachokijua wewe kinaitwa muda. Huko vitu vyote vinafanyika sasa hivi. Kwa maana rahisi ni kwamba ukiwa wewe unaisubiria kesho yako ndio uoe, basi katika ulimwengu wa roho tayari ndoa yako imefungwa, tayari una watoto na umeshazeeka na umeshakufa. That's all about time in the spirit world. Ni wazi kuwa maisha baada ya kifo ni fumbo gumu sana, na ndugu zetu waliokufa wamebaki kwenye kumbukizi zetu, huku kila mmoja akiwatamka kwa namna ambavyo amekuta jamii yake na waita watu hao. Ni hapa ndipo pia tunapokutana na majina mbalimbali kuhusu watu hawa, ikiwemo hiki kitu kiitwacho mzimu. Ni viumbe wa aina gani na wana nafasi gani katika maisha yetu? Niliyeperuzi masuala haya kuhusu mizimu naitwa Omar Zongo. Karibu. Onni Sigalla ni mhariri mwandamizi katika Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA nchini Tanzania. Aliwahi kuzungumza na redio ya Umoja wa Mataifa akitolea ufafanuzi juu ya neno mzimu. Bwana Sigalla anasema neno mzimu lina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza ni mahali pa kufanyika matambiko ambayo ni chini ya miti mikubwa kama mbuyu ama mkuyu au hata kwenye mapango. Maana ya pili ni kivuli cha sura ya mtu ambaye amefariki dunia. Maana ya tatu ni maskani ya watu waliofariki dunia kama vile makaburini ambako watu wanaweza kwenda kufanya mawasiliano na ndugu zao waliofariki dunia. Kwa Kiingereza neno hili linatamkwa ghost, ikiwa na maana ya mzuka au mzimu. Mtaalamu mmoja wa mambo asilia niliwahi kumsikia akisema kuwa mzimu ni roho ya mtu aliyekwisha kufa. Mtu huyo anaweza kuwa amekufa zamani sana ama muda mfupi tu uliopita. Lakini pia wapo watu wengine wana mtazamo tofauti juu ya jambo hili mzimu, na hivyo kufanya duniani kuwe na nadharia nyingi sana zinazoelezea kuhusu mzimu. Wapo wanaosema kuwa mzimu ni energy, yaani nishati. Mzimu ni spirit, yaani roho, na pia mzimu ni personality, yaani haiba. Watu hawa wanafafanua kuwa kwa nini mzimu ni haiba pamoja na hivyo vitu vingine nilivyovitaja hapo mwanzo. Wanasema mzimu ni haiba ya mtu ambaye amefariki duniani, lakini roho yake imekwama katika sehemu iliyo kati ya dunia na mahali ambako anahitajika kwenda. Dunia kwa maana ya ulimwengu wetu huu wa nyama, ulimwengu unaotupa nafasi tuone na kung'amua, na huko anakotakiwa kwenda kwa maana ya mahali panapoaminika kuwa watu wote wakifa wanaenda katika ulimwengu usioonekana. Watafiti wa mambo wanaamini kuwa roho hizi zinazokuwa hazijui kama zimekufa katika ulimwengu wa nyama ama hazitaki kuamini kama zimekufa katika ulimwengu wa nyama ama hazikubaliani na kifo chao katika ulimwengu huu, ndizo hasa tunazozitambua kwetu kama mzimu. Mara nyingi roho hizi huwa ni roho za watu ambao walikufa katika mazingira yanayotatanisha kama vile kufa kwa kuuliwa bila sababu, kutolewa kafara ama kufa baada ya maisha ya misukule. Bila shaka nimeshakuelezea zaidi kuhusu nadharia hii ya misukule kwenye makala mojawapo huko nyuma. Kama hujaiona itafute ili kujua zaidi kuhusu ulimwengu wa roho na mambo yake ya kutisha. Tukirejea kwenye pointi yetu ni kwamba roho za watu ambao walidhulumiwa haki yao ya kuishi hapa duniani ndizo ambazo zinasita kwenda moja kwa moja ku rest in peace, na badala yake zinagota sehemu na hivyo kuendelea kuexist katika maisha haya duniani. Na hivyo haiwi ajabu kuona taswira zao, na ndio hapa wataalamu wa mambo wanawatambua watu hawa kama mizimu. Inaelezwa kuwa mizimu inaweza kujidhihirisha na kuonwa na wanadamu ama wanyama katika namna tofauti tofauti. Hapa mizimu huwatokea ndugu, jamaa na marafiki zao wakiwa katika maumbo ya sura zao wakati wanaishi duniani, na mara nyingi huwatokea wakiwa na nguo zao halisi zile walizokuwa wanazipenda, sauti, harufu. Na hii harufu ya mzimu anapomtokea muhusika hujidhihirisha kwa harufu yake ya mwili.
Kila binadamu inaaminika kuwa ana harufu yake ya mwili. Watu huweza kuwatambua watu wao wa karibu kwa harufu zao za mwili ama perfume. Katika perfume, mizimu atamtokea mtu kwa harufu ya marashi ambayo alikuwa anapenda kuyatumia wakati yupo duniani katika ulimwengu wa nyama. Mzimu huweza kuwatokea ndugu, jamaa na marafiki kwa kuwashika. Kwa ufupi, watu hawa wanaamini kuwa mzimu huwa na roho ambayo imewahi kuishi katika ulimwengu wa nyama kama mwanadamu ama mnyama. Tukiwaacha wanaoamini hivyo, tuwape nafasi watu wengine ambao wao wanasema kuwa mzimu ni viumbe wa kiroho ambao hapo mwanzo walikuwa wakiwasaidia babu na bibi zao katika kuwapa mwongozo wa kimatibabu na kuondosha majanga. Watu hao wanasema kuwa viumbe hao walikuwa wanaishi kwenye vichwa vya watu na kutoa miongozo, na walikuwa na taratibu zao wanaweka ili zifuatwe kama vile mila na desturi kwa vizazi vyote. Kila mmoja ana namna yake ambavyo anaelezea kuhusu mzimu. Mimi nakuwasilishia ili na wewe utafakari na kuamua ni ipi maana halisi ambayo utaondoka nayo. Nasema hivi kwa sababu kiuhalisia kwa sasa ni ukweli kwamba kila mtu ana maswali juu ya maisha yetu, roho zetu na wapendwa ambao wametangulia mbele za haki. Kwa mujibu wa Prince Katega wa pili, mpigania haki na mkombozi wa Waafrika katika kutambua ukuu wao, anasema mzimu ni roho iliyoacha mwili ambayo kimsingi mabibi na mababu wa Kiafrika walijua kucheza na roho hizo katika kuwaomba miongozo na misaada juu ya masuala mbalimbali yaliyowatatiza. Prince Katega yeye anaamini sehemu iliyolala miili ya waliokufa ni mizimuni, mahali ambako watu wanapaswa kupaona ni patakatifu kwa sababu zipo roho za ndugu zao ambao wao wapo katika ulimwengu wa roho ambao unawapa nafasi ya kuona na kusikia vile ambavyo wale ambao roho zao zipo kwenye miili yao ni ngumu kuviona. Prince Katega ana mambo mengi sana mazito huyu jamaa. Kwa mujibu wa Stephen Edwin King, mwandishi wa visa vya kutisha kuhusu majini na mizimu Marekani, ambaye ameandika vitabu vingi ikiwemo The Outsider, anasema mizimu na viumbe wengine wa kutisha wapo kwenye maisha yetu na wakati mwingine wanatushinda. James Van Praagh yeye anafika mbali zaidi. Katika moja ya kazi yake iitwayo Heaven and Death, anafunua mbinu ambazo mtu yoyote anaweza kutumia kuwasiliana na upande wa pili, akichanganya uzoefu wake mwenyewe na ushuhuda wa wengine ambao wameguswa na miongozo yao ya roho. Van Praagh anatuhimiza kuanza safari yetu ya ugunduzi na kutufundisha kutambua na kusikiliza sauti zetu za ndani, kubadili ufahamu wetu ili kufanya mawasiliano na roho za marehemu, kutafsiri ndoto zetu kama ujumbe kutoka kwengineko, kutumia zawadi yetu asilia ya akili kusaidia na kuponya wengine. Wengi wetu hupitia maisha bila kukuza uwezo wa ajabu na wa asili aliyotupa Mungu, uwezo ambao upo ndani yetu sote. James Van Praagh katika kitabu chake anatoa ufafanuzi wa namna ya kuwaletea watu uhai na maarifa. Mitazamo ya mwandishi huyo mahiri duniani inanifanya nione anakaribiana sana na kile anachokisisitiza Prince Katega. Katega yeye anakuambia ni muhimu sana kwa kila mtu kutengeneza connection na mazingira yake, connection na miti pamoja na mimea, connection na vyuma na mafuta. Lakini zaidi anasisitiza connection na ardhi, akishauri watu angalau kwa muda mchache tu watembee peku ili kuimarisha mahusiano ya miili yao na ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi. Dunia imejaa nadharia nyingi sana. Kabla hujaamini yoyote, sikiliza zote alafu ndio akili yako ichague ni ipi ya kuifuata na kuiamini. Kwa sasa acha nikufunulie Biblia, tuendelee kujifunza na mitazamo ya vitabu vya Mungu vinaongelea nini juu ya watu waliokufa. Kumbukumbu 18 mstari wa 9 hadi wa 12 unasema, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Waamini wa Mungu kupitia vitabu vya Mungu, wao wanaamini kuwa watu waliokufa hawana jambo tena wanalofahamu katika ulimwengu huu wa dunia. Wale waombao mizimu wanahusika moja kwa moja na mizimu, maana mtu aliyekufa hawezi kamwe kukusikia, na hata kama anatokea usiku, basi wanakusisitiza uamini kwamba ni mizimu ambayo ni majini yanavaa sura ya ndugu yako. Lakini Biblia yenyewe inatupa jibu gani juu ya mizimu? Mizimu ni nini? Niliwahi kusoma article ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye aliandika kichwa cha habari kisemacho Kweli Sita za Mizimu. Nikiwa tayari kuzijua kweli hizo, na yeye akanijuza kupitia andiko lake akisema, kwanza, mizimu ni malaika walioasi mbinguni. Pili, mizimu ni wapelelezi wa shetani. Tatu, mizimu ina uwezo wa kutoa nyaraka au taarifa ya mtu. Nne, mizimu inafanya kazi kupitia wafu. Tano, mizimu inafanya kazi kupitia waganga wa kienyeji. Sita, mizimu ina uwezo wa kutunza taarifa za mtu, ukoo au kabila. Kwa mujibu wa maelezo hayo na Biblia kwa ujumla, kusimama na kuamini katika mizimu ni jambo baya na linakemewa, na hakuna tofauti kubwa na kile kinachosimamiwa na Qur'an tukufu ya Waislamu, ambayo yenyewe inasimama katika kumwabudu na kumtegemea Mungu mmoja anayesimamia kila jambo, mwenye nguvu na uwezo, na ni shurti kila Muislamu kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine katika maombi. Kwa mujibu wa Uislamu, kuamini mizimu ni ushirikina na ni jambo baya zaidi linalomchukiza Mungu. Hapo mwanzo nilisema na narudia tena kusema, dunia hii imejaa nadharia nyingi sana, na nikisema niziweke zote hapa ili uchambue, nadhani sitazimaliza. Cha muhimu nimekuletea aina tofauti ya mawazo yanayoongelea kuhusu jambo hilo, mizimu. Yupo mwanamama mmoja anaitwa Edith Cushing. Aliwahi sema anajua kuwa mizuka ipo na imekaa mahali fulani kwa kuhifadhiwa, na pia inatenda mambo mbalimbali katika ardhi, ikiwemo masuala ya makafara, uhalifu, kumwaga damu na mengineyo. Lakini pia wapo wengine wanahisia na wanaongoza hisia za kisasi, kupoteza hisia za upendo na kuwafanya wasivuke mipaka. Nukuu nyingine ya kufikirika ni kutoka kwa Ivan Karhoff. Aliwahi sema, "Just because you have never seen a ghost does not mean a ghost have never seen you." Eti kwa sababu hujawahi kuona mizuka haina maana kuwa mizuka au mizimu haijawahi kukuona. Kuna mengi ambayo nimekutana nayo wakati nachimba zaidi kujua kuhusu mizimu, mengi yanayotisha na kufikirisha sana kuhusu makafara ya mizimu, matambiko na taratibu zinazofanyika kuwasiliana na mizimu. Ukisoma kitabu cha James Van Praagh, Heaven and Earth, utakutana na mbinu kama vile kufanya meditation, yoga, yaani tafakuri za ndani kabisa. Lakini pia ameandika mbinu nyingine nyingi ambazo zitakusaidia kuwasiliana na waliokufa. Acha nitafute muda mzuri zaidi wa kuyachimba mambo haya ili nikuletee mwendelezo wa makala hii inayoangazia taratibu wanazofanya wale wanaoamini katika mizimu. Kwa leo acha niishie hapa. Mimi naitwa Omar Zongo.